Ewa, hapo hapo. Ah, jamani. Yaani mara moja hii umeenda na ushabadilisha nguo wakati mimi hata nyumbani sijafika. Eh? Ah, kwa kweli leo umependeza.
Kwani wewe unanijua mimi?
Ah, bwana we, hebu acha hayo mambo. Hatujuani kweli, mimi leo unijui. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kwa muda huu ninaozungumza na wewe, kwa hela niko vizuri. Shida yangu mimi hiyo moja tu, uende ukanipe mambo yangu. Yaani sitaki ugaigai, sitaki mambo mengi. Nakupa hela yako tunamalizana hapa hapa. Nataka uende ukaniburudishe tu, ukanipe mambo yangu vizuri ni enjoy. Yaani nafsi yangu iburudike, isuzike. Sawa?
Hata sijui nianzie wapi kwa sababu na ubuyu mzito. Nikiongea na maanisha shoga yangu. Shoga yangu nimpata mchumba.
Wewe uniambia na bwana wako hadi kashakutolea barua. Wewe si mchumba wa mtu wewe, wewe bwana wako tena uliyempata yupi?
Shoga yangu huyo achana naye bwana, utakaanza kunichafua tu hapa. Mimi nipata mchumba shoga yangu, wa ule achana naye. Shoga yangu yule mwanaume aende kuwa hajanitongoza, mimi ndiye mtongoza udugu wangu.
Kwenda kutongoza wanaume?
Shoga yangu sababu nampenda, ni mwanaume fulani hivi mnyamwezi. Ni mwanaume yani cha kwanza ana minyoosho. Nikiwa naye hata usiku nikilala ananinyoosha, nikistuka ananipiga minyoosho. Nikwambia namaanisha.
Ndio, naelewa hizo vitu.
Shoga yangu mwanaume huyu, yani ndio yule yule ambaye nilikuwa namtaka mimi. Cha kwanza ni msela fulani hivi. Msela sio msela, ni yupo yupo tu. Yaani alafu nikimuona hivi. Yaani hata nikimuona nasema mwanaume wangu yule pale anaingia. Yaani ni mwanaume fulani hivi ana sifa ambazo zote ninazozipenda mimi shoga yangu. Anajiamini. Sijui unanielewa shoga yangu?
Nakuelewa.
Ni mwanaume fulani ambaye hata nikiwa naye sehemu yoyote usiku, labda tumekwama hivi usafiri, anaweza akanipitisha sehemu yoyote. Sifa yake ya pili ni mwanaume fulani hivi anaweza akanifanya sehemu yoyote, kwenye mapagala, nyuma ya nyumba yetu, anaweza akanifanya sehemu yoyote. Sifa yake ya mwisho sasa ni mwanaume fulani hivi anaweza akani Wasonia, Wasonia, njoo hapa. Mbona mchafu mdomo wako unanuka? Yaani mwanaume fulani hivi yani Mnyamwezi, yaani namkubali sana.
Yaani hizo sifa ambazo umetaja, shogangu, mimi bwanangu yupo hivyo. Muuni sio muuni, anapenda kuishi. Wewe Jeni, naomba hela. Yaani hata kama hauna anakwambia Jeni naomba hela. Na shida na hela. Akitaka ni popote pale, akitaka choo ni popote pale, akija nyumbani mimi nampatia. Kwenye mapagala mimi nampatia. Popote pale mimi nampatia bwana wangu. Haswa swala kabisa, usipompatia hela ndio utasikia wewe Jeni, mbona hujanipatia hela? Wewe Jeni sio nini?
Wewe mwanaume wako unampa hela?
Nampatia hela yule mwanaume nampenda. Sitaki mwanamke yote atokee aniibie. Nampenda ndio maana nampatia hela. Mimi hata kama sina hela, nitatafuta danga huko, twende akanipige fasta, nimletee bwanangu hela.
Kwa maana mimi kwangu na mimi nimpe hela.
Ndio, wakoko mpatie hela. Si unampenda, ukimpatia hela atatulia. Hakuna mwanaume ambaye akatai hela. Ukishampatia hela, mimi na imani atatulia.
Kwa kwangu mimi. Ngoja tuone.
Shogangu, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Naomba unionyeshe bwana wako ili nipate kumjua.
Usijali, kwa siku utamuona shoga yangu.
Basi sawa, mimi ngoja niwahi.
Haya shoga yangu.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Kwema.
Kwema.
Ise. Nimefurahi sana kukutana na wewe. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Jamila.
Ah, Jamila. Jina zuri sana mashallah. Sikutegemea kukutana na binti mzuri kama wewe. Lakini niseme tu kwamba wewe ni kati ya mabinti ambao una muonekano wa tofauti sana katika mavazi na kila kitu. Jamila, mbona unanifanya sasa nisiamini macho yangu? Wewe Jamila, umebadilisha muda gani nguo? Na unavaaje nguo hizi za kiuni?
Mara mwisho kuonana na wewe si ulikuwa umejistiri kwa kuvaa suruali na kuvaa shati la mikono mirefu. Sasa hivi umevaa hiki kinjunga, umevaa hii fulana na kilemba chenye bangi bangi, michoro ya bangi hii. Jamila, Mwenyezi Mungu hapendi. Wallahi wa billahi, Mwenyezi Mungu hapendi mavazi haya.
Uniambie huyo mwanaume uliyesimama naye ni nani kwako? Au siku hizi nao umeanza umalaya eh? Kwani Dajeni, huyo mwanaume wako anaitwa nani na yupoje? Mwanaume wangu mimi anaitwa Juma. Ni muhuni fulani hivi, anapenda sana kuvaa pensi. Na kichwani kwake ana nywele fulani kama dread, kama sio dread, afu ni mweupe. Kwa hiyo kama huyo ndo umesimama naye, huyo ndo shemeji yako. Hapana dada, mwanaume niliyesimama naye alikuwa amevaa kanzu na kilemba kichwani na sandals, lakini sio huyo ambaye unamzungumzia wewe. Huyo uliosimama naye anaitwa nani? Ye mwenyewe kaniambia anaitwa Jemlani.
Kiuhalisia kabisa, mtoto wa kike kuonekana magoti, kitovu, upo uchi. Zipo sehemu nyingi zinazoashiria kwamba mwanamke akionekana yuko uchi, lakini nimezitaja hizo mbili mbili tu kwanza uzijue. Hapa mimi tayari nimesha kugugo hapa viatu vya kiume, magoti. Yaani baada ya magoti tukipanda hapa tayari najua kinachofuata ni nini.
Ewa, hapo hapo. Ah, jamani. Yaani mara moja hii umeenda na ushabadilisha nguo wakati mimi hata nyumbani sijafika. Eh? Ah, kwa kweli leo umependeza.
Kwani wewe unanijua mimi?
Ah, bwana we, hebu acha hayo mambo. Hatujuani kweli, mimi leo unijui. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kwa muda huu ninaozungumza na wewe, kwa hela niko vizuri. Shida yangu mimi hiyo moja tu, uende ukanipe mambo yangu. Yaani sitaki ugaigai, sitaki mambo mengi. Nakupa hela yako, tunamalizana hapa hapa. Nataka uende ukaniburudishe tu, ukanipe mambo yangu vizuri, ni enjoy. Yaani nafsi yangu iburudike, isuzike. Sawa?
Kwani mimi na wewe tunajuana au tushawahi kuonana?
La. Hebu acha hayo mambo bwana na wewe. Wewe tunakimbizana barabarani huko kisa mimi sina hela. Mimi nina hela sasa hivi, tuondoke. Na unanikimbizaga wewe? Unataka hela, twende bwana wewe.
Labda utakuwa umekosea. Hapana kaka, naomba uniache. Usiniharibie kabisa furaha yangu nilionayo leo. Hayo mambo mimi siyajui. Kama ni mtu mwingine huko umemsahau ni huyo, ila sio mimi.
Acha mambo yako bwana wewe. We nani? Unajiona mwenyewe mzuri. Miguu yenyewe kushoto yote hiyo. Eh, jamani. Huyu kapatwa na nini leo? We nani? Eh! Mbona sijamzoea hivi? Anaponiona najua hela ipo. Mgodi umetema. Eh? Baharesa yuko hapa. Kisima cha hela. Leo hii anakata hela huyu. Huyu mgonjwa nini huyu? Au kuna mtu huko kamvuruga huyu? Wewe! Eh!
Huni unataka kuwaingiza vijana wa watu katika mtihani. Hivi unajua mwanaume akishawishika yupo tayari kufanya kitu chochote ili mradi tu akidhi mahitaji ya mwili wake. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mwenyezi Mungu akinusuru kizazi cha leo hiki, kiongoze vyema kizazi cha leo hiki. Hii ni hatari kabisa. Jamila, wewe si ndio yule niliyokusifia? Si ndio niliyesema kwamba wewe unastahili kuwa mke wa mtu? Tena mimi nikajipa nafasi kwamba wewe ndo utakayenifaa katika maisha yangu. Sasa mimi bado sijaoa. Najua kibinadamu wewe ni msichana, na nilikusifu sana baada ya kuonana na wewe. Nilikusifu vizuri tu baada ya kuona umevaa suruali, shati la mikono mirefu, kilemba sio cha bangi. Mimi ulinishawishi kwa kuamini naweza kuwa moja ya watu wako muhimu kwenye maisha yako, yaani mimi niwe mumeo nikuoe. Na ndio kauli ambayo niliisema pale, nilikushawishi, niliandaa akili yako, na wallahi hilo jambo lipo kwenye akili yangu. Sasa muda huu na kuona umebadilisha nguo, umevaa hivi, kumbe wewe una tabia mbili tofauti, kama ulivyo katika muonekano wa mavazi mawili tofauti. Unataka kuniaminisha kwamba wewe ni kati ya watu ambao unaweza kumuigizia mtu kwamba wewe unaweza kuishi mstaarabu, na ukavaa mavazi haya ukaishi unavyotaka? Jamila, tafadhali kabadilishe haya mavazi, kavae yale mavazi. Vaa dira, vaa baibui, vaa juba. Ukishindwa kabisa kwa sababu unaishi mjini, uvae vile ulivyovaa mara ya kwanza. Hapo unapotea kabisa. Mwenyezi Mungu hapendi, hapendi kabisa.
Samahani ustazi, labda utakuwa umenifananisha. Mimi siitwi Jamila.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye heri zote, muumba ardhi na dunia, na kuomba ukijalie kizazi hiki kinachopotea na kujipoteza chenyewe, inawezekana kinajilea chenyewe, basi wewe ndo mlezi mkuu ya Rabbi. Unanisajabisha kweli kweli. Mbona unifanya nisielewe kinachoendelea hapa? Shida nini?
Ni kweli dada aliniambia nguo zangu zote atazitia moto ili mimi niwe kama yeye.
Wala hata usikubali mdogo wangu. Yule mwenzio kashavurugwa yule. Yaani mtaani kwa kila mtu Jeni Jeni. Kila mtu anamsema yeye. Unafikiri hata akili itakuwa timamu?
Hapana.
Hawezi kuwa timamu. Ila tu mimi ninachokushauri wewe, maadamu unaishi vizuri na mama, we tulia pale nyumbani na mama.
Mimi najiuliza ningebadilika nikawa kama yeye, vile vinguo anavyovaa, tabia zake, sijui hata ningekuweje.
Huwezi, kwa sababu mimi nakujua vizuri. Huwezi. Kwa sababu alikuja pale nyumbani. Kaja nyumbani nikamtimua, nikamwambia we tena ukomee huko huko. Lakini mimi ninachokwamba usibadilike, kuwa hivyo hivyo ulivyo.
Usijali dada, mimi sitobadilika.
Na umwambie mama kabisa kwamba mama, dada atakuja, tunakuja tupige story vizuri. Sasa sijajua kama na wewe unashinda nyumbani. Na kingine, msije mkaingiliana mabwana. Maana yake inawezekana na wewe mdogo wangu umekaa cha upole pole, lakini kumbe usije mkaingiliana. Na ukipata mwanaume akwambia mimi nataka sijui nini nini, mwambie hivi, twende nyumbani.
Hapana dada.
Maana akija pale nyumbani akijionyesha na yeye si yupo, kama ni bwana yake unafikia atakubali?
Ndiyo. Hapana.
Hawezi kukubali. Kwa hiyo ndo la nini? La muhimu.
Sawa dada, lakini mimi mwenzio nimepata mchumba, shoga yangu anataka kunioa.
Shoga yangu wewe, hilo ndo lisahau kuniambia, jije kuniambia.
Nilikuwa na kazi, nikasema sasa nikitoka hapa niende kwa dada nikamwambia. Bahati nzuri tumekutana hapa, ndo nimekwambia.
Yaani ninachokwambia huyo shemeji mng'ang'anie, mkazanie, yani ikiwezekana mwezi huu
Kuhusu swala la kunioa haraka, lazima, yaani natamani hata kesho au kesho kutwa. Maana natamani sana, nimechoka kutishwa tishwa na dada. Natamani hata sasa hivi jamani.
fanya haraka tu uolewe. Yaani wewe ukishaolewa, je, ni mapepe yote yataisha.
Ndiyo. Sidhani yule kabisa. Sidhani kama anaweza akatulia mimi nikiolewa.
Yule ana wivu, kila kitu anakuonea wivu wewe. Yaani wewe ichangamkia hiyo fursa. Yaani wewe huyo mwanaume mwambie haraka haraka akuoe. Kwanza hata akikuoa pale nyumbani utakuwa umeepukana na matatizo ya jini.
Ni kweli.
Kwa hiyo jitahidi sana mdogo wangu. Yaani mpetipeti wewe shemeji. Mimi nataka kula pilau.
Usijali dada kwa hilo tu. Mimi nitaongea naye, ndoa itakuwa faster sana. Na hisi ndani ya huu mwezi au mwezi ujao utakuwa tushafungana ndoa. Mimi siwezi nikavumilia.
Haya ndo maneno. Haya basi mimi ngoja niwahi hivi kwanza.
Basi sawa, mwenyewe niende nyumbani kamwangalie mama.
Hivi nyinyi mabinti wa miaka ya 2000 kuelekea juu mna matatizo gani? Unadhani uvaaji huu unaweza kumshawishi mwanaume akuone ni mwanamke sahihi ili akuhifadhi, akunusuru, akuoe? Inawezekana kweli? Kwa hivi muonekano huu utakufanya uonekane ni binti ambao unaweza kutumika tu, unatumika tu bila sababu za msingi. Na ndio maana wasichana wengi wametumika bila sababu za msingi. Mnatakiwa mtumike katika sababu za msingi. Misingi ipo mingi, lakini nitakutajia miwili. Kwanza, msingi wa kwanza kuwa katika nusura ya ndoa. Msingi wa pili kupata kizazi kilichochema. Haya, mfano hivyo ulivyo mama, uko hivyo, Mwenyezi Mungu anakujalia kupata mimba isiyokuwa na baba halali, kizazi chako wewe kitakuwaje? Ama ndio maana watoto wa sasa hivi tabia wanazoishi nazo zinatokana na wazazi, wazazi ambao umri unafanana na watoto zao. Nisamehe kwa mengi niliyoyasema.
Nisamehe sana, lakini ombi langu baada ya kukusema, tafadhali ala kula hali, nenda kabadilishe nguo. Nitafurahi sana, lakini pia Jalla Jalali atakuwa pamoja na wewe.
Samahani ustazi, mimi sio Jamila, labda utakuwa umekosea, umenifananisha. Kwa kweli mimi sio Jamila.
Sawa, unaweza kwenda. Si umekataa kwamba sio wewe? Jamani, hii dunia tunaenda nayo wapi? Hivi ndio maana jua kali linawaka sana, madhila mengi ya kidunia Mwenyezi Mungu tunamkasirisha mno. Wallahi, kwa maisha tunayoishi sisi waja wa sasa, kama Mwenyezi Mungu angekuwa na nafsi ya kibinadamu, wallahi adhabu zote zingekuwa zinatukuta hapa hapa ulimwenguni. Lakini tu ni mwingi wa rehema na subira, anatusubiri na tunayo nafasi ya kumrejea yeye.